Miili ya watu 19 waliofariki katika ajali ya ndege Bukoba tayari imewasili uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya ibada na heshima za mwisho kabla ya kukabidhiwa kwa ndugu kushirikiana na mazishi. Ibada hiyo inatarajiwa kuongozwa na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao tayari nao wamefika uwanjani hapo. Miongoni mwa viongozi wa dini waliofika uwanja wa Kaitaba ni kaimu askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Bukoba, Kilaini, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, anafahamika kwa jina la Kashomshahara. Wengine ni shehe wa mkoa wa Kagera Hatuna Kichwabuta na kiongozi wa kanisa la Adonati International King James. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, maandalizi yote ya ibada ya kitaifa na heshima za mwisho kwa marehemu hao yamekamilika kabla miili hiyo kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi ya kifamilia. Wakati huo huo, watumishi watano wa MDH waliofariki ajali ya Precision Air, serikali pia imetoa rambirambi. Abiria watano kati ya 19 waliofariki katika ajali ya ndege ya shirika la ndege Precision Air iliyotokea siku ya jana pale mkoani Bukoba ni watumishi wa management ya maendeleo ya afya MDH. Ajali hiyo imetokea siku ya jana wakati ndege hiyo ikijaribu kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba, lakini kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya ilipoteza mwelekeo na kutumbukia katika ziwa Victoria. Mkurugenzi mtendaji wa MDH Dr. David Sando amethibitisha kwamba wanatumishi hao watano ni miongoni mwa wengine wanane wa maofisa hao waliokuwa wakisafiri kuelekea Bukoba. Watumishi wetu jumla walikuwa wanane na awali walitolewa watatu ambao hali zao hazikuwa nzuri wakapelekwa hospitali, lakini baadaye waliweza kutolewa watano ambao hawakuweza kuishi wamefariki, wameelezea Dr. Sando kwa masikitiko. Ametaja majina ya watumishi waliopoteza maisha kuwa ni pamoja na watafiti watatu akiwamo Dr. Boniface Juru, Dr. Neema Faraja na Dr. Aloisi Simwinga pamoja na Sauli Happiness pamoja na mkuu wa kitengo cha mawasiliano MDH Zakaria Mshala. Amewataja watumishi watatu waliofanikiwa kuokolewa kuwa ni pamoja na Nixon Jackson, Dr. Josephine Mwakisambwe na Dr. Felix Otieno. Anakuambia Dr. Sando amesema wataalamu hao wa afya ya jamii walikuwa wakielekea Tabora wakipitia Mwanza na kwamba lengo la safari hiyo ilikuwa ni mkutano wa mwaka kwenda kuangalia maendeleo ya miradi. Mpenzi mtazamaji, tukio katika tukio hilo la uokoaji wa watu hao ambao walipata ajali, basi wanakuambia mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila siku hii muda huu amempa kijana Majaliwa shilingi milioni 1 kama pongezi kwa kushiriki kwa kiasi kikubwa katika zoezi la kuokoa watu waliokuwa kwenye ndege ya Precision Air iliyoanguka ziwa Victoria wakati ikitua katika uwanja huo siku ya jana mkoani Bukoba. Kijana huyo kama unavyomwona hapo katika habari picha alikabidhiwa shilingi milioni 1 mbele ya waziri mkuu katika uwanja wa Kaitaba, ambapo zoezi la kuwaaga miili ya marehemu ambao wamefariki na ajali hiyo ya ndege ikiendelea. Kijana huyo alitoa shuhuda baada ya kuokoa watu zaidi ya 7, ambapo ni kijana mdogo kabisa alionyesha ushupavu huo na serikali imeamua kumpa zawadi huyo kijana. Wakati huo huo, inaelezwa katika ajali hiyo mtoto pekee aliyekuwa katika ndege hiyo iliyopata ajali yupo salama, kama anavyoonekana hapo waziri mkuu alipoenda kuwatembelea katika hospitali katika mkoa wa Bukoba siku ya jana, wakati waziri mkuu akitembelea majeruhi. Mtoto huyo na mamake waliokolewa salama kabisa katika ajali hiyo ambayo imetokea siku ya jana.